Anaichumia familia yake kaunti ya Embu amepata usaidizi wa masomo na matibabu baada ya kuathiriwa na unyanyapaa kwa zaidi ya miaka 6. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Embu Njoki Njeru amejitokeza kumsaidia kijana huyo pamoja na ndugu zake wawili na nyanya yao mwenye umri wa miaka 80, huku akizitaka idara ya serikali kuingilia kati na kuimarisha hali ya maisha ya mwanafunzi maskini. Abigael Chira anasimulia masaibu ya familia hiyo.
Kwa mtazamo wa kwanza, taswira ijayo akilini ni unyanyapaa kwenye boma hili katika kijiji cha Gishagi, mkoa wa Ndoori, eneo bunge la Runyenjes, kaunti ya Embu. Kwa miaka 6 tangia mwanawe ajuza huyu kufariki, wavulana hao wenye umri wa miaka 9, 10 na 12 mtawalia wamesalia mikononi mwa nyanya yao.
Watoto hao wamekula shinda sana wakiwa na shosho hapa, kutoka mama yao alikufa, waliachwa na shosho, wamekula shinda sana, hawakuwa anaenda shule.
Anavyosimulia jirani Cecilia Wanjiru, baba mzazi alitoweka baada ya kula kichapo cha mbwa kwa madai ya kupanga njama ya kuwaua wanawe watatu. Kisa hiki kinadhihirisha wazi kuwa Mola hamwachi mja wake, kwani baada ya miaka ya kujikakamua kuishi, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Embu Njoki Njeru amejitokeza kuisaidia familia hii.
Vile nilipewa hiyo jukumu ya tatu kwa peji yangu, nikafuatilia, nikaenda kwao, nikakuta yule mama ambaye nawaangalia ni mama mkongwe wa over 80 years. Hajiwezi hata kusimama, ni shinda, ni mgonjwa. Huyo nikamchukua kuwa kwanza, nikampeleka hospitali. Akaenda akaangaliwa hospitali, akafanyiwa tests, akaonekana hata hana damu, anakaa tu ile tu ana nguvu. Kwa hivyo ako Runyenjes level 4, tunachanga damu aweze kuwekwa damu na aweze kupata nafuu, na tumepitia hapo tukimwangalia. Hao watoto wengine nikiwacha hapo walikuwa wanaliwa, nauliza na wao kesho nitawaendea waende shule. Na nimesikia ni 10 years, ile 9 years wako supposed kuwa kidato cha juu. Lakini vile imani haiwezi chukua below class 4, sasa singewatetea wakuje hapa, hata mimi ningekuwa nimekosa adabu, kwa sababu watakuja watasoma namna gani? Kwa hivyo nimewaletea mtoto ambaye hata mkimwangalia tu, he is a leader by himself.
Victor Fundi mwenye umri wa miaka 12 aliyekuwa anaichumia familia yake anasimulia furaha yake baada ya kujiunga na shule ya Imani Christian. Wajukuu hao wengine watasalia kwenye makazi ya watoto yatima, huku Njoki akitoa wito kwa asasi husika za serikali kujukumika na kusaidia wanafunzi wasiojiweza kuendeleza masomo yao. Aidha, kiongozi huyu pia ameitaka Wizara ya Afya kuharakisha mchakato wa kupunguza ada ya bima ya NHIF kama walivyoahidi viongozi wa Kenya Kwanza.
Wakati huu tunajua kuna mambo ya matibabu na matibabu pia imekuwa ya gharama kuu zaidi, na serikali ikiwa imetuahidi ya kwamba itagharamia mambo ya matibabu kupitia kadi ya NHIF kutoka kiwango cha 500 kwa kila mwezi na iteremshe hadi 160 kwa mwezi. Kwa hivyo ningeomba serikali vile ilituahidi na vile iliahidi wana Kenya wote iweze kuteremsha pesa hiyo kiwango hicho cha 500 kila mwezi, na pia ihakikishe kwamba kila mwananchi wa Kenya atakuwa analipa kiwango cha 160 kila mwezi, kwa sababu matibabu imekuwa ni ya gharama kuu zaidi zaidi.
Nikiripotia LookUp TV, jina langu ni Abigail Chira.
Na mkumbuka unaweza kuwasiliana.